Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje mtu wangu wa nguvu kutokea Chris Media 24, sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kupata taarifa zote za kiburudani na stori za mastaa hapa na pale, nini ambacho kimeendelea kusumbua, nini ambacho kimeendelea kutrend, mimi nakukisha na kuclear kabisa naweka mambo yani kuwa BA kinoma noma usobana. So moja ya story ambayo of course natamani kushare na wewe this time around of course ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye all we know kwamba ameachia track list ya ngoma yake mpya kabisa, ameachia track ya ngoma yake. Of course yupo kwenye collaboration na msanii anaitwa Barnaba Classic, we call him Mopao so bana. Of course bana ametoa hiyo room ya kuweza kufanya collab na Diamond Platnumz na wameweza kufanya ngoma kali kinoma noma. Ngoma inaitwa Salama, ni moja ya track ambayo kwa sasa hivi inafanya poa na iko nafasi ya kwanza pale mjini YouTube, ina zaidi ya watazamaji milioni 1 wameweza kuitazama usobana. So by the way, inakuja ni collab ya pili kwa upande wake Barnaba pamoja na Diamond. Bana, achilia mbali collab hiyo ya Diamond na Harmonize na Alikiba, of course kumekuwa kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kuhusiana na ngoma hiyo, kwa sababu watu wanasema kwamba ni kama vile Diamond amefanya ngoma ambapo hakuna faida yoyote anaipata kwa upande wake, kwa sababu this time around tunategemea kumwona Diamond akifanya kazi nje ya Bongo Flava, nje ya game, kwa maana ya kwamba kufanya mziki kimataifa zaidi kwa kufanya ngoma na Barnaba, mtu ambaye amegeuza anafanya mziki wa Bongo Flava, mziki ambao hana intention, hana lengo au kusema kwamba kesho tunaweza kumkuta kimataifa zaidi. So kama ni Diamond amempa support tu mwanaye kuweza kumrudisha town. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hii kauli ambayo inasambaa mtandaoni, kuhusiana na hii kauli ambayo inazagaa huko mtaani kusema kwamba kwenye hii ngoma Diamond ameua, lakini alichokifanya bana hakiendani na hadhi yake, ni kama amembeba tu Barnaba kwa sababu ni mwanaye, ni rafiki yake na vitu vyake hivyo, ndio imeweza kusababisha hata kuweza kutokea collaboration hii ambayo wameweza kuifanya. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho of course kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi romance ambazo zimeendelea kutake over? Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, endelea kubakia na hapa Chris Media 24 kwa taarifa zinginezo.